Ikiwezekana hata milio ya simu pia ipunguzwe. Na pia wakati tunasikilizana, mimi niwashukuru kwanza viongozi wa mji huu wa Tegeta kwa kuniita mimi kijana wao, sio shehe. Nimesimamishwa nikiwa kama kijana niongee na vijana wenzangu. Lakini pia hapa chini wametajwa mashehe, wako wengi kweli kweli, mimi nawaona wengi tu. Kuna Shekhe Thabiti kutoka Visiga na mashehe wengine wamejificha, mimi nawajua wazifa wao, lakini wamekaa kando. Ndugu zanguni, kabla sijasema kuhusu msiba, nilikuwa naomba nitoe kisa kimoja, alafu akina mama kwa kuwa wako mbali hawanisikii, lakini wangenisikia wangepata kitu. Na akina baba naomba hiki kisa tukichukue. Wiki iliyopita mimi ni shekhe wa mji sehemu husika, niliitwa kwenda kupeleka barua ya uchumba. Nimeandika mwenyewe nikapeleka. Yule muhusika nikapeleka kwa yule anayetaka kuolewa, wakajibu. Walipojibu ikaja gharama ya mahali 1,500,000. Naomba tusikilizane kidogo, kuna kitu nataka tukiseme. Ilipoletwa majibu, mimi nikarudisha. Niliporudisha, yule mchumba mwanamke akanifata akasema, shekhe, yale majibu sharudisha, na kuomba uje nyumbani. Nikaenda nyumbani. Nilipokwenda nyumbani kwake, akamuita baba wa yule mchumba, yani yule mumewe mtarajiwa, baba yake na mama yake, alafu akamuita mama yake mzazi, yeye na baba yake. Naeleweka kidogo eh? Tunaelewana hapa eh? Akasema hivi, wewe ndo kiongozi wa mji. Leo mimi kama mwanamke naweka ahadi kwa Mungu, huyo atakayetaka kunioa siku akipata mahali atakayojaliwa na Mungu, siku ya kuleta, naomba uje wewe shekhe na baba yake yule mwanamke, yani awepo baba upande wa kiumeni na upande wa kikeni, yani aje baba na mama wa yule muoaji na wawepo wale wazazi wake. Nimeeleweka hapa eh? Ndio umeniitia hilo eh? Haya, mimi nikarudi. Tuliporudi wale ndugu wa Mungu akashangaa, huyu mwanamke ana akili, mbona katuita kwa neno hilo? Mimi sasa nikasema hebu ngojeni tutekeleze. Yule mwanamume akapambana akapata 800,000. Alipopata 800,000 mimi nikapiga simu, jamani, huku Allah kajalia kimepatikana shilingi ngapi? Imepatikana. Yule mwanamke akasema ilete, lakini neno langu lile lile, aje baba na mama wa mwanamume naye mwenyewe awepo. Ala, haya, kwa kuwa hili neno ikabidi watu wote tuende, na huku akawepo ndugu. Akasema hivi, sikilizeni hili neno jamani, nalotaka kusema. Kasema hivi, shekhe, mimi ni mja wa Mungu, nimetolewa mahali Mungu kataka sasa mahali itoke. Naeleweka jamani eh? Sasa na mimi nasema hivi mbele ya Mungu hapa, mahali hii iliyotoka kuanzia sasa asiichukue mtu yoyote. Naomba hela hii ichukuliwe. Shekhe, tafuta madrasa huko iliyokuwa mbovu, nenda kajenge madrasa, ndo itakuwa mahali yangu. Mabwana, kwa ulimwengu huyu mwanamke nyinyi mnamuonaje? Na namna alivyo, yani wanawake walivyo na maupatu haya na mavidodolo na masale na vijola, mpaka kusema hivyo. Nyinyi hapa wanaume wenzangu mnapaonaje? Naomba mshapaelewa eh? Namaliza bado dakika 5, muda tunaondoka. Yule mwanamume akashukuru, mimi nikarudi. Mimi kwanza nilivyorudi nilimsomea Kul huwallahu 11, Allah ajalie wapatikane wanawake kama wale 10. Jambo likapita. Lilipopita yule mwanamume akapata tena 300,000, ile 803,000 ngapi? Yule mwanamke akasema, bwana we, neno langu ndo hilo hilo, waje tena. Sasa mimi ile hela niliichukua nikatafuta madrasa, nikaipata madrasati Arrahmani.
Tukapeleka. Siku tuliokwenda tulikwenda na mwanamke yenyewe muolewaji, baba, mama na baba na mama. Haya nini? Tukafanya 1 2 3. Yule mwanamke akarudi akasema, alhamdulillah, ndoa yangu sasa inakwenda kwa Mungu. Mabwana, chukueni haya maneno. Tumemaliza, ikachukua 300,000, akasema njoo. Tukaja, akasema shekhe, twende tena, hamna mtu kula mchele hapa. Ikachukuliwa pesa, tukenda tena darasa tukalifikisha kwenye linta. Tusemeni la ilaha illallah. Yule mwanamke akasema, shekhe, mwambie bwana aje kuoa haraka, kuna ndoto nimeiota. Mimi sasa nikawa kama naanza kupatwa woga, huyu ana nini shida? Ndoto gani? Akasema sikuhadisi mpaka ufunge ndoa. Tukaenda na magari watu kama watano, tukafunga ndoa. Tulipofunga ndoa, mi yule mwanamume nikamuuliza, we bwana, kwani unafanya kazi gani? Akasema mi shekhe, kazi yangu sikutajii, nitakutajia baada ya kupita 7. Nikamwambia wala. Tukala mchele tukarudi, bibi harusi karudishwa nyumbani. Inna lillahi. Mtihani ndo hapa kidogo. Nikijuzi niliwaambia watu nikaona ni mtihani kidogo. 7 ilipopita Jumapili, yule mwanamke akawa amekufa. Yaani astaghfirullah, inna lillahi. Mimi nikikumbuka lile tukio naona da bana, kufa sijui kumekuwaje. Sasa mimi ananipigia simu yule mumewe saa 5:30 usiku, ndo Jumapili ya 7 inaingia Jumatatu. Jamani, naeleweka? Mwanamke amefanyeje? Amefanyeje? Ananipigia simu, asema hii saa 5 na huyu babu harusi, nini shida? Salamu aleikum. Yule bwana analia, sio mchezo. Mimi nikaona nikakata simu nikaenda. Kuenda namkuta yule mwanamume yuko nje na majirani wako nje wamemkamata, analia. Naambia usheke kapata nini? Wale wanaambia bana, kwa taarifa zilizopo mkewe huyu amekufa. Hata mimi kidogo niliingi, yani nikarudi nyuma kwanza. Yani utafikiri neno kama limenikuta mimi. Haya basi, kwa kuwa shekhe tukajikaza kaza tukamaliza. Siku ya kwanza walijaa watu kwa namna mbili. Walijaa watu kwa tukio la yule mwanamke, walijaa watu na tukio la yule mwanaume. Yaani upande wa kikeni watu wameshangaa, manake yule mama mzazi alikuwa sijui analiaje, anasema huyu mwanangu mimi yani amekufaje? Ndo kafa huyo. Mwenyezi Mungu amlipe kheri. Msiba huu mpaka leo nikiurudisha huku, maana yake jamani, kufa hakutizami namna. Amekufa, tumekwenda kuzika, tunarudi siku ya 4 ananiambia shekhe, nimemuona mke wangu. Nikamwambia wewe bwana, mambo tu hayo, hawezi kurudi huyo. Inna lillahi. Hebu tizama taswira hiyo. Baada ya siku 4 ndio yule mwanamume ananiambia shekhe, njoo. Mimi bwana askari, mimi ni askari. Nilipopeleka mahali kwenda kwenye darasa, siku ya 3 niliitwa na mkubwa wangu, simtaji, mnamjua vizuri. Nimepata kazi mimi, nimehamishwa kikazi na nimeongezewa pesa mara 3 ya mshahara ule. Tukio la kwanza ulifanya nilie sana. La pili, mimi mwanamke huyu kanielekeza Mungu. Swalla ala nabi. Maana yake kupata tena mwanamke wa namna hiyo ni shida. Kwa hiyo hapa nalia viwili. Kwanza nalia mke wangu kaondoka, alafu nilipata mke anayemjua Mungu na Mtume Muhammad. Kwa hiyo nimefaulu. Nikamwambia hivi, sasa wewe ushapita, kwa sababu we Mungu aliandika swadaka yako baada ya huyu, maana yake uitoe ujenge nyumba ya la ilaha kupitia mwanamke. Nimalize ndugu zangu, sasa hivi palipobaki dunia hii si kitu. Nyinyi mnaonaje? Nimalizie hapa. Ndugu yetu leo ndo tunamzika mzee wetu huyu. Kila nikitizama taswira alikuwa maarufu. Sasa hapa yani kadiri itakavyokuwa ndo kashakufa na ndo tunakwenda kumzika. Kuna neno niwaambie ndugu wa familia na sisi tuliokuwa hapa wote. Jamani, ukisikia mtu kafa, asili yake mambo mawili tu. Kuna mtu kwani anapenda kufa? Kuna mtu anapenda kufa? Lakini kule kufa kumeumbwa kwa sababu ni hii. Namaliza tule mchele hapa. Watu walimfuata, kuna nabii walimfuata watu wakamwambia, bana, Sisi kuanzia sasa hivi bwana hatutaki kufa. Nenda kamwambie Mungu sisi hatutaki kufa. Mungu akaipokea ile dua. Alipoipokea ile dua, wale watu wakawa hawafi, wakawa wanazekea ndani na ndani. Pata picha, mzee ana miaka 300 bado yuko ndani, mwanawe ana miaka 250, mkewe ana miaka 180. Humo ndani kutakuwa na harufu ya namna gani? Hawa wazee tuliokuwa nao tu wana miaka 80 wanasumbua, meno hawana, lakini wanavizaniana. Anajua we mzazi wake, we mtoto wewe, kazi yako ni kuuza mahindi, lakini atataka simu ya touch. Unaonaje wazee hao uwe nao watano ndani, kufa hawafi, alafu na wewe umri unasogea. Habari hii wewe unaionaje? Asaliwe Mtume. Hii unaionaje? Wale wazee. Kwa hiyo nyumba hii ina wazee watano wanatoa harufu, kwa sababu haiwezekani mtu mwenye miaka 400 afanyiwe usafi na mtu mwenye umri wa miaka 380. Inawezekana? Kwa sababu yule kaja huku kajikojolea kule hivi. Wale watu wakakaa wakaenda tena kwa Mtume, akamwambia bana, si tumekuja, mwambie Mungu tunataka kufa. Sasa mbona mnanisumbua? Anasema wewe si kazi yako kuongea na Mungu, nenda kamwambie Mungu tunataka nini? Tunataka nini? Akaambia sawa. Wakaenda, akaambia Allah, wale watu wako wameomba wafe. Mungu akamwambia yule nabii, kaambia hivi, mimi nasema kufa ni rehma. Jamani, kufa ni nini? Kwa pamoja, kufa rehma. Ukiona ndugu yako kafa, shukuru, kwa sababu rahma, ungekuwa mzigo hivi, angekuwa na miaka 300 yuko ndani, unasemaje? Kwa hiyo kufa ni nini? Dakika moja, ndugu yetu amekufa leo, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefiwa sana, amezika sana, akabakiwa na mtoto mmoja tena wa kike anaitwa Fatima binti Rasulillah. Lakini siku anakufa huyo mkewe Mama Khadija, kuna mambo aliyafanya, muda umeniishia, lakini moja alichokuwa anafanya ni hiki: kila siku ya Alhamisi Bwana Mtume Muhammad alikuwa akimtolea swadaka mkewe, kwa sababu huko alikokwenda Mwenyezi Mungu amfanyie sahari. Huyu ndo mtume wa Mungu, ilikuwa kazi yake hiyo. Wewe baba yako kafa, mpaka sasa una mwaka wa 10 mcheza tokomile, hujawahi hata kuwaita mashehe kumfanyia dua. Tulete picha jamani. Nani hivi sasa anaweza kujifungia chumbani na jua hili akakaa nusu saa bila feni? Nani? Haya, kama uwezi, ndugu yetu ndo tumekusanyika twampeleka kwenye nyumba haina dirisha, anataka msaada, hataki. Jibuni. Mbona watu hawajibu? La mwisho, mkikasirika basi. Kuna baadhi ya watu hawana shukurani. Tumekutana wote hapa siku hizi mashehe vijana tunasema hakuna kuogopa kitu. Kuna watu hapa baba zao wamekufa, wanasema wanatokea watu, msiwafanyie dua aliyokufa kafa. Mimi nakuuliza swali moja zuri tu. Baba yako kafa, kaacha majumba, kaacha kiame. Kiame si kama watu wanajua. Kiame ni mashamba. Kaacha viame, kaacha maferemu. Baada kashakufa hivi asikumbukwe kwa yale maferemu yake kwa sababu haifai. Inawezekana? Mbona mjibu? Watu hawajibu. Inawezekana? Yaani baba yako kafa kaacha majumba, kule kaburini ndo amekaa tu. Wewe unakula mchele na samaki useme haifai, akili inaingia. Ufai wewe kwa sababu wewe huna huruma na nani? Mbona mjibu, huna huruma na nani? Na mtu yoyote asiyokuwa na huruma na ndugu yake, watazameni sura zao huwa hazina nuru. Haiwezekani babako kauza machungwa akajenga nyumba, yeye amekufa, wewe usimfanyie dua, wewe unakuwaje? Wewe akili yako inakutumaje? Hivi na joto hili kweli, baba yako alikuwa mcheza tokomile, kuswali kwake aswali, kanisani haendi. Tunaongea na watu wote. Kuna mijitu waone msikitini mpaka Idi, kuna watu waone kanisani mpaka Pasaka. Hiyo ni tatizo, ni shida. Mwenyezi Mungu atunusuru. Sasa ndugu yetu tumemfanyia dua, tunachokihitaji tuchukue mfano ule ule wa yule mama Almadrasati Rahmani. Mzee wetu leo ameondoka na joto hili tunaenda kumfukia, alafu hakuna ndugu hata mmoja anayempenda ndugu yake kusema sasa mimi kwa kuwa alikuwa babangu, jamani, na mimi ninakwenda naye huyo mke wangu, oeni nyie. Nani? Nani? Hayupo, atokei mpaka kiama kinasimama. Kwa nini? Kwa sababu kufa ni neno zito. Ndio maana hapa tunatizama muda, kwa sababu humo ndani saizi hali sio mzuri.
Kweli si kweli?
Ni kweli.
Hali sio mzuri kwa sababu tunaona shida kukaa na mtu aliyofanyeje?
Aliyokufa.
Mbona mjibu mnashangaa? Aliyofanyeje?
Aliyokufa.
Sasa kwa kuwa amekufa, tumuombee dua, tumtoleeni swadaka. Kwa swadaka hii Mwenyezi Mungu, huyu mzee wetu yapo aliyoyafanya kwa kukusudia na asiyokusudia. Mwenyezi Mungu, mimi nanunua tofali moja na isimamisha ile nyumba ya Mungu. Huyo mzee aliyoyafanya Mwenyezi Mungu mnusuru, tuseme inshallah.
Simama na kofia.
Hakuna kusimama.
Wanakuja hapo.
Hakuna kusimama. Mimi si ndo shekhe nasimama.
Wapo watu wengi.
Subiri. Mimi nasema hivi, kutokana na ndugu yangu, mzee wangu, mimi namtangulizia swadaka ya tofali 5 nyumba ya Mungu. Tuseme inshallah.
Inshallah.
Wewe bana simama, mimi ndo nachagua.
Asante.
Mimi nanunua 5. Jamani tusikilizane hapa kidogo. Ukitaka kujua hapa kuna watu wengi wameoa, watu wengi. 100 sio hela. Sheikh Mkwachu, subiri kwanza, Mkwachu kwa hela hiyo. Jamani 100 sio hela, 100 sio nini? Mbona hatujibu? 100 sio nini? Ukitaka kujua 100 sio pesa, mpelekee mkeo, mwambie mke wangu mimi naenda kazini, hii 100 nikirudi nikute mchele, kuku, samaki, kama hajakukufanyia mamako. Kweli si kweli? Jamani, kweli sio kweli? Sasa wewe inaweza 100, wewe 100 unaweza kununua tofali. Mimi jamani, kazi yangu ni kusomesha madrasa watu. Nanunua tofali 5. Kuna watu mnamiliki majumba, huwezi kukosa kununua tofali 5 au 2. Kwa hiyo wewe nunua 2, nunua 5, nunua 6. Nimeanza mwenyewe 5. Bismillah, simama. Hii hapa ya kwangu, hiyo hii hapa ya kwangu. Nunua 5, nunua, chukua tofali 2. Ukiwa una uwezo wa kununua tofali 3, tumtolee ndugu yetu. Mwenye Mungu wewe, huyu ndugu yetu aliyoyafanya si hatujui, ila we Allah unajua. Msamee maiti wetu kwa kununua tofali 5, nyumba ya Mungu ijengwe. Haya, simama, chukua 2 hapo, shechangamka, muda kula huo.
Namchagua na huyu naye.
Simama nawe bwana, nyanyuka. Ila chukua kofia yangu. Kuna sehemu moja tulikwenda zipite kofia zikawa hazikurudi. Nenda kule.